Ma kanu ya'maluna, kwa yale yote mkiwa mkiyatenda katika mgongo huu wa ardhi. Anasema tena Mwenyezi Mungu katika hiki kitabu, faman zuhziha ani nar, yoyote atakayeepushwa na moto. Sasa baada ya kufa yoyote miongoni mwetu, mimi, wewe, wewe, nani nani, faman zuhziha ani nar, yoyote atakayeepushwa na huo moto ambaye aliuandaa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anasema faqad faza, huyo mtu atakuwa amefanyeje? Atakuwa amefuzu. Kwa hiyo mtu, hakuna mtu yote katika ulimwengu huu mwenye kufuzu isipokuwa mpaka uepushwe na moto. Umekuwa tajiri hujafuzu, umekuwa sijui na nini hujafuzu. Kufuzu kwamba uepushwe na moto wa Jahannam, ambaye moto mbaya katika ni moto ambaye aliomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi ninachokusieni ndugu zangu, nimekuwa naona hapa kuna jambo, kuna watu wengine ambaye tunakuwa tunacheka, ambaye kama vile mfano tunachimba kaburi, maiti pale imeshafika pale, tunachimba mwana wa ndani mpaka maiti inakuja tunaingiza mpaka, lakini kwamba utakuta kwamba mtu anakaa anapiga stori zake na anaendelea na kucheka. Wallahi hii ni hasara na ni jambo baya sana kwenye kucheka. Huenda labda wewe sasa umemleta huyu, je, umeshafika nyumbani kwako? Tumekuja na mapikipiki wengine hapa, tumekuja kwa miguu, lakini humu tunaporudi kuna nyoka njiani, humu tunaporudi kuna visiki njiani, humo tunaporudi kwa miguu. Sasa hapa nazungumza kwa watu ambao watu wa miguu. Sasa tunaporudi bado kuna mashimo, unaweza ukakigechuka mguu kwa nyuka uchungu ukapanda ikawa ni sababu ya kufa, bado nyumbani hujarudi. Na sisi tunakuja na vyombo, tuna hivi vyombo vya moto, huenda kinaweza kikalipuka kile mashine ukawaka na wewe, au huenda labda pikipiki kaserembuka ukaanguka ukapiga kichwa chini umeondoka. Hivi huyu kaomba huyu kufa jamani? Hapana jamani, ndugu zangu, tuwe na yakini sana kwenye umauti. Tusichukulie kusema eti kila siku yakini kwamba kusema hapana, watu kufa tushazoea. Hujakufa wewe, ndio maana unasema hivyo. Hata ukimwona mfano tukavunjikana pikipiki unasema hata alijakukuta ile imekukuta, ndio maana unacheka. Likikukuta wewe ucheki, likikukuta katika nafsi yako wewe utakuwa ucheki, itakuwa utakuwa unajihurumia na kufikiria kidonda hichi kama hujakufa kitapona lini na nitakuwa vipi katika hali hii. Kwa hiyo ndugu zangu, wakafal mauta wadhi, yatosha kabisa umauti kuwa ni mawaidha. Tena mimi nimefanya makosa makubwa sana kwenda kutoa mawaidha, ila kwa sababu fadhakir, tunakumbushana, innama anta mudhakir, hakika mimi ni mkumbushaji. Lasta alaihim bimusaitir, wala sikuwa mimi katika kukukumbusheni nyinyi ni kuchukueni miguvu au nikuteni mikonde, hapana. Illa man tawalla wa kafara, isipokuwa yule ambaye atakayekengeuka na akakataa, basi mimi adhabu na mwacha nani? Fayuadhibu Allahu al-adhab al-akbar, Mungu ndiye atakayekuja kutoa adhabu kwa mtu aliyopinga. Kwa hiyo sikutaki kukuchosheni ndugu zangu na kukumbusheni na kujihusia mimi nafsi yangu, pandapo tutopoona mtu amekufa, jamani, mtu huyu alikuwa anafanya shughuli zake. Mimi bibi namjua, bibi alikuwa anakwenda anatoa msikitini, huyu alikuwa anachukua sadaka, anakuja anamleta kaka yangu mimi, anambana huyu bwawa ifiche hii kule Ijumaa kuna michango, bibi anajitahidi kadiri ya uwezo wake. Kwa hiyo mimi nataja kwa mema yake alikuwa anafanya, bali niona katika macho yangu, umeona. Kwa hiyo mimi ninachokuhakikishieni, huyu hakupenda bibi kuwa hapa, wala hakutaka huyu na wala hakuhitaji. Kwa hiyo la mwisho, ndugu zangu, tuogope umauti. Kila mtu atoke na hapa moja tu, umauti. Je, bibi kashafika hapa tayari pale katika akili haraka haraka, kabla sijamaliza, kaburi ilivyowekwa pale, jeneza ilivyowekwa pale na kaburi hapa inachimbwa, kwa maneno ya Mtume kabisa sallallahu alaihi wasallam, anasemaje hapa? Wanaojiana katika yule maiti. Ndio maana mimi nilinyamaza nilipoona maiti ipo pale, nimenyamaza kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ninaamini maneno anayosema Mtume, umeona, au tunaamini sote maneno anayosema Mtume. Hawa walikuwa wanaojiana, kaburi linamuuliza maiti, atarakta dunia au dunia katarakta, umeiacha dunia ama dunia imekuacha wewe? Maswali ile dunia kwanza pia inamuuliza nini, inaulizana na ile kaburi linamwambia yule maiti kwa Kiswahili tupate kuondoka tu, linamwambia kwamba leo ndio unakuja katika nyumba hii, leo unakuja katika tumbo langu hali ya kuwa ulikuwa juu ya mgongo wangu. Je, umejiandaa na nini? Katika viwanja vya moto mie ndio, katika viwanja vya pepo mie ndio viwanja vya kwanza, na katika mashimo ya moto mie ndio mashimo ya kwanza. Je, umejiandaa na nini? Sasa hivi unakuja kuingizwa hapa, na kweli tumemuingiza, tunaondoka, lakini hapa ana kazi mwenzetu. Tusidanganyike eti kusema kuna kubana akasema hapa fala yufuziaki wala yaruhibaki wala yahuraki innahuma khalqu min khalqi la fa idha salaki. Umeona bana mfano wake, eti kusemeteo watakuja malaika wawili hivi sasa watakuuliza Usifedheke. Yani maanake tarakini ilivyosema, usifedheke, usinyong'onyee, usiwe nyonge, Jamani, kweli inawezekana jambo kama hili? Malaika ambaye hujamwona hata siku moja, na malaika yenyewe Allah anamsifu, ghiladun shidadu la yasuna Allah, wana nguvu, wana uwezo. Tena malaika yenyewe anakuadhibu hapa, ambaye akikupiga unopolia, yeye anahisi unamtukana kwa sababu ni vinziwi. Ina maana kwamba Allah akawaondoa ile sifa ya kusikia, akisikia atakuonea huruma. Yeye kawafanya unziwi, kawafanya silaha wewe wanakuona tu akiwa asisikie. Ina maana kile anachokupigia ukiona lia anakuona kwamba wewe, alafu ile sifa ya machozi Allah kaiondoa, sione machozi yako, yani akuone wewe unaonekana mkaidi tu katika uso wako. Kweli ije eti usinyanyasike, usifezeke, usiwe nyonge anapokuuliza maswali? Kweli haliwezekani jambo hilo. Cha msingi tujiandae, tusifanye masiara. Dunia tunaishi, lakini tamba, cheza, wewe ukiona umefika hapo ujue umekwisha. Kwa hiyo kwa machache ndugu zangu, kwa kukumbushana, wama alaina ila albalaghu almubina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah.